Sawa jamani? Kwa hiyo haijalishi umemkuta mtu kanisani ana miaka 10, ana miaka 11, ana miaka 5, ndio kwanza wewe una siku 2. Usiogope kufanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Kama unaomba, omba. Kama unafunga, funga. Kama unafanya kazi yoyote, fanya, kwa sababu utalipwa kitu kimoja. Amina jamani. Usianze kusema mimi nimekuja tu juzi kanisani, hata sielewi nifanyaje. Sikia nikwambie, saa 11 jioni walienda kufanya kazi, lakini wamelipwa sawa na wale wa saa 3. Sawa jamani, wamelipwa sawa na wale wa saa ngapi? Wa saa 3. Junior toka. Wamelipwa sawa na watu walioingia saa 3 kufanya kazi. Kwa hiyo usije ukaona umechelewa, hujachelewa kwa Bwana. Sawa jamani, hata huu muda wa nyakati za mwisho, huu muda wa jioni, Mungu bado anahitaji watu. Mungu bado anakuhitaji ukamtumikie wewe. Sawa jamani, kweli kuna watu walianza huduma miaka hiyo, kweli makanisa yameanza kusambaa, na wewe kama kuna wito, kama kuna utumishi ndani yako, kama kuna mzigo, hebu anza sasa, anza kumwambia Mungu, niko tayari, nifinyange, nifinyange tena, nipe kibali nikakutumikie Mungu. Amina jamani. Mwambie Mungu nipe kibali nikakutumikie, kwa sababu wote wale walioanza kule, ambao uliwakuta kwenye utumishi, ambao watakukuta wote, Mungu anahesabia taji hili. Amina jamani, hii moja. Niendelee kusoma. Tunaona mwishoni walishangaa kuona kwamba wamelipwa ujira kamili wa kutwa. Hatuwezi kutarajia kufanya hivyo katika kazi ya kweli siku za leo, lakini yatupasa tukumbuke kwamba huu ni mfano wa mafundisho ya kufundishia somo la kiroho. Amina jamani. Ehe, Bwana hafikirii ni masaa mangapi tunamfanyia kazi, lakini ni jinsi gani tulivyokuwa waaminifu na ni sababu gani za kumfanyia kazi. Amina jamani. Mchungaji aweza akajisifu mwenyewe kwa kusema kuwa anamfanyia kazi Bwana kila siku, lakini kusema kweli analala hasa na kupoteza wakati.